Kwa lengo la kuja Tabora mjini katika hospitali ya manispaa ya Tabora mjini ni kwa sababu niliwasiliana na RMO tukakubaliana kwamba manispaa kuna hospitali mpya na inaenda kufunguliwa na haina vifaa vyovyote. Na mimi nikiwa mbunge wa wanawake, katika vitu ambavyo tumeleta ambavyo tutakukabidhi mkuu wa mkoa ni vitanda 20 ambavyo 12 ni vitanda vya kuweka kwenye wodi za kawaida, lakini vitanda 8 ni kwa ajili ya labor bed, kwa ajili ya kina mama wakati wa kujifungua. Na nimelenga sana kina mama, ndio maana unaona vitanda 8 ni vingi sana. Kwa hiyo tukaona tuvilete hapa na tukawasiliana na DMO, ametupa ushirikiano mzuri sana, napenda nimpongeze. Hivi vitanda havitosaidia wana CCM tu, vitakuwa ni kwa ajili ya wananchi wote, aliye na chama na asiye na chama, upinzani na chama tawala. Na hapa ni mjini katikati ya mji. Tuna mtu anaweza akatoka Sikonge anaumwa, badala aende Kitete akaona kupunguza ile jamu aje hapa. Kuna mtu atatoka Urambo ambaye anaumwa akaja hapa, kwa sababu ugonjwa hauna tarehe wala kwamba maji tunatakiwa kufanyia hapa. Ni unajikuta tu kwamba wewe umepelekwa hospitali fulani. Ninaamini hii ni faida ya mkoa mzima, iwe Mwanaigunga, Nzega, Uyui, Sikonge na sehemu zingine zote. Na ndugu mgeni rasmi, hii sio kazi yangu ya kwanza. Toka tumeanza uongozi tuna mwaka mmoja sasa tumehesabu, lakini nimeshakuwa na activity nyingi ambazo, lakini wilaya zote nimefanya kazi.
Nitakachosema ni kwanza ni kushukuru sana Jacqueline kwa kazi nzuri uliyoifanya, kazi inayoonekana. Mimi nitasema Tabora tuna bahati, tuna viongozi wanafanya kazi vizuri. Nimekuwa mbunge wa viti maalum, najua changamoto ya kazi hii ya ubunge wa viti maalum. Kuna kuwaga na utimu. Sasa mimi naombeni hapa Tabora tuwaunge mkono wenzetu waliokuwepo sasa hivi, wenzetu Jacqueline anafanya kazi nzuri sana, na ni sifa na ni heshima kwa sisi wakina mama, lakini ni heshima kubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini sasa ndugu wangu amefanya mengine mengi, lakini leo hii ameniambia mama, njoo uone na mimi nafanya kazi. Nimekuja nimeona vitanda 20. Si haba, ni gharama kubwa, mimi kwa 8. Kwa hivyo tuendelee kushikamana nao.
Jambo la kwanza, naomba nikupongeze sana kwa uamuzi wako na kuguswa kwa kutoa huduma ya vitanda hivi. Ni jambo jema sana. Haya ndiyo tunayoyatarajia kuona kwa wawakilishi wetu mkiyafanya, mambo yanayoenda kujibu kero za wananchi. Lakini na kwa kuwa umetokana na Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi ya CCM iliahidi kufanya mambo makubwa kama haya, na ndio maana mnaona hospitali hii imejengwa na inaendelea kujengwa. Kwa nikupongeze wewe mwanangu Jacqueline, umetufusha nguo sisi leo wazee wako, endelea kuchapa kazi. Nakupongeza sana. Ili nipige tu chini ya mstari kwamba mwanangu hongera sana na hongera sana. Nakutarajia kwenye mengine mengi mazuri kuliko haya mengine. Huu ni mwanzo. Kombe Mheshimiwa DC na mkurugenzi, tunaona kuna ujenzi unaendelea hapa, basi wekeni msukumo ili ukamilike kwa wakati na wananchi wetu wapate huduma ambayo tulitarajia ipatikane. Wananchi wenye afya bora watashiriki katika ujenzi wa nchi yao katika shughuli za maendeleo.
Mbunge wetu Jackie amekuja kutuelekeza kwamba anafanya kazi kwa ajili ya kuhudumia jamii. Lakini kabla hapo, nichukue fursa hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, kwa kazi nzuri ambayo anafanya, kazi ambayo inatuletea maendeleo makubwa sisi wa Tanzania. Tunampongeza sana. Lakini pia si kila siku tumekuwa tunashukuru, na leo lazima tushukuru kwamba kutuletea viongozi wa mkoa, sasa kazi inakwenda barabara. Tunampongeza sana Rais. Lakini pia nimpongeze, sijui niseme mtoto wangu Jackie, dada yangu Jackie, kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Licha ya haya, lakini nimekuwa na kushuhudia hata bungeni, ni mtetezi mzuri, najenga hoja kwa ajili ya wanatabora. Ndugu zangu wote tuliokutanika hapa, sisi sote tumeshuhudia kwamba wabunge tunayewachagua katika mkoa wetu wa Tabora hatukukosea.
Kwa niaba ya management ya halmashauri na watumishi wote, naomba nichukue nafasi hii kutoa neno la shukurani kwako Mheshimiwa Jacqueline. Mimi kama mtendaji mkuu wa halmashauri nimefarijika sana kwamba sasa kazi iliyobaki mbele yangu mimi ni kukamilisha lile jengo la mama na mtoto ili kazi iendelee kwa kina mama. Kwa hiyo nina mahali pa kuanzia. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba kwa maelekezo anayonipa mkuu wa mkoa kwamba tarehe 15 hapa Mheshimiwa Jacqueline tutafungua, lakini yale majengo yote na pia yatakuwa yamefikia katika hali nzuri zaidi. Kwa hiyo naamini mpaka mwezi wa pili kwa huduma ya mama na mtoto katika lile jengo ambalo linakamilika itakuwa inaanza kutolewa.
Ongeza tu Jacqueline na Munde ni zao la UWT. Kwa hiyo UWT tuko vizuri, tulichagua vizuri, hata mbunge wetu wa jimbo wanafanya kazi. Tunaomba mchape kazi kama alivyosema mwenyekiti, msisikilize maneno ya watu. Kuna mwingine anakuja ili kujipendekeza tu basi apate chochote. We muulize kama una shida na chochote, niambie basi, imetosha, usiniambie ya mtu mwingine. Chapeni kazi kwa maendeleo ya wilaya yetu na mkoa mzima. CCM oye!
Habari ya asubuhi. Mwalala mpola. Mwiwa panga. Nafurahi sana leo niko nyumbani. Ni mradi wa kwanza tu wa kuanzia. Nimemwona Mheshimiwa mbunge Jacqueline Kainja, ni mbunge mwenye nia njema na ana lengo kubwa sana la kuwasaidia kina mama Tabora. Nimefanya kazi na wabunge mbalimbali katika nchi hii, lakini nimeona kwamba ijapokuwa kwamba ni mbunge mpya na ni kijana na imani kwamba wana Tabora atusaidia na tutufikisha mbali. Na mimi kwamba maendeleo yakipatikana Tabora, Tabora mimi ni nyumbani. Nitakwenda kote baadaye nitarudi. Basi hata mimi nitakuwa ni mmojawapo wa kufaidika kwa namna moja au nyingine.